Sisi tumeamua katika broad base tutasimama na Daktari William Samoei Ruto, lakini 2032, 2032, 2032, the incoming president of the republic called Kenya will be Ali Hassan Joho. Wapi nduru ya Ali Hassan Joho? Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto?
Wewe ni wa chama cha ODM. There are some retrogressive forces in ODM ambao wanafikiria chama cha ODM ni lazima kiwe upinzani. Nani aliwaroga? Watu wa ODM wakiongozwa na wewe, the progressive forces of ODM, you must take charge and lead ODM into government from when you joined, moving forward 27, 32 baada ya Rais Ruto. Wewe ujipange ndugu yangu. Sio lazima kwamba wengine wamezoea ati ukiwa ODM lazima uwe upinzani. Hiyo ni uongo.
Kuja kuungana na William Samoei Ruto, na ninaona unakanyaga step zake vile anavyokanyaga. Yeye alipokuwa waziri wa agriculture na education alikuwa anatembelea watu, kumbe alikuwa anajenga ujirani. Naona unafanya mambo kama hayo, na wewe unatazama mbele. Wakati wengine wanaanza kupiga serikali, wewe unakuja kujenga serikali ile. Hiyo ni investment, na ninakuambia leo kama mmoja ya viongozi katika jamii hii ya Wapokot kwamba tumekusikiza, tumekuona na tumekutazama na tumekutambua kwamba kwa sababu bado una muda wa kutosha baada ya William Samoei Ruto kuondoka, sisi tutakusikia kwa sababu tumekuona wewe kwa vitendo na matendo yako. Tutakusikia wewe, hatutakutema, na hii jamii haitemi mtu ambaye imewasaidia. Tunasema ni asante kwa sababu umetutembelea licha ya kuwa
Na sisi Waziri Joho tushampatia ruhusa. Sisi Pwani, mahali Joho akisema ni right ni right, akisema left ni left, akisema forward ni forward, si ndio? Hakuna kurudi nyuma. Wapi vigelegele ya Joho? Kwa hivyo sisi saa hii tunamwambia Ruto 10 bila break. Tunamunga mkono Ruto 10 bila, sina mnayosemeni 10 bila break. Lakini ikifika 2032 muko na deni yetu, si ndio wa Pwani ama namna gani? Na huko Pwani tuko na bahari, unaona mvua hata imejesha. Hiyo ni baraka ya Ali Hassan Joho. Mtamunga mkono William Samoei Ruto 2027? Hebu munionyeshe kwa mkono. Basi 2032 tuko na deni na nyinyi, si ndio? Mnasema Ali Hassan Joho, si namna hiyo? Hebu nisikie vigelegele Ali Hassan Joho wa mama. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nimesikia hapa mheshimiwa wenyu mmesema kwamba nyinyi mwaka 2027 eti nyinyi mtasimama nyuma ya William Samoei Ruto, si ndio mmesema hivyo? Na sisi tunataka kuwaambia kule Coast, hata sisi kule Coast tukipitia nyuma ya kingpin wetu huyu Ali Hassan Joho, tutasimama nyuma ya William Samoei Ruto. Lakini unajua Waswahili wanasema dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Sisi tutasimama na William Ruto mwaka 2027. Lakini mwaka 2032 tutakuja hapa hivi na mtoto wetu huyu. Hebu muangalie we mwenyewe, unamwonaje huyu? Hebu niulize Tiaty, niseme nisiseme? Eti kama kura inapigiwa kisomo, huyu na yule mtu wa shareholders, nani amesoma? Ni nani amesoma? Kama kura inapigiwa swag kati ya Joho na yule wa Munyoro, nani ana swag? Nani ana swag? Si ndio hivyo sasa? Kwa hivyo sisi tutakuja. Na mimi nimemwambia huyu William Kamket, sisi tunataka numbers.
Tiaty, hamujambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ndugu wa Kiislamu, assalamu alaikum. Mimi nafahamika kama Amina Laura Mnyazi na ni mbunge wa eneo bunge la Malindi, Natoka zile sehemu za Kilifi County, sehemu za pwani. Pwani leo imefika Tiaty ama haijafika? Pwani leo imefika ama haijafika? Na mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa Kamket pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa sababu kama si hii broad based government ya kuweza kuleta Wakenya wote pamoja, Amina Mnyazi, mimi ningefika leo hapa kweli? Si ingekuwa ni ngumu? Lakini leo kwa sababu yako wewe waziri, kwa sababu yako wewe Rais William Samoei Ruto, Amina Mnyazi, nimepita mabonde na milima na bahari, nimefika Tiaty. Watu wa Tiaty munaniambiaje? Munanikaribisha ama munasemaje? Haya, hapana, hapana. Huku ni sawa wanyamaza kina mama, nataka nyinyi kina baba. Kina baba munanikaribisha ama munasemaje? Ng'ombe ziko hapa. Ng'ombe ziko hapa. Nimeambiwa kuna ng'ombe nyingi hapa na mimi nataka niwaambie sina. Munaona kidole hakina pete. Hakina pete kidole changu. Muniangalie vizuri sana. Kama swagi pia na mimi pia ninayo. Ama sivyo hivyo. Leo tumeweza kuandamana na waziri wetu wa mining na tuna furaha sana kwa sababu katika hii wizara ya mining Mheshimiwa waziri ana kazi kubwa yenye ambayo anafanya hapa. Na sisi tunaomba tu kama Wakenya wenzenu kuweze kuwa na amani hapa ndani ya Baringo County, hapa ndani ya Tiaty constituency, ili ile kazi ya wizara ya Ali Hassan Joho iwe ni rahisi na nyinyi kama watu wa Tiaty muweze kufaidika nayo. La pili ni kwamba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu broad base ilipotangazwa, sisi kama watu wa ODM tulimpatia experts wetu. Na katika wale experts mmoja wao alikuwa ni Hassan Ali Joho. Tumempatia kwa serikali na saizi anafanya kazi vizuri. Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani. Na katika siasa hii saizi wale ambao wanapiga makelele zaidi ni wale ambao walikuwa wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Unashangaa nikimuona kila masaa Wamunyoro anaposimama na kutukana hii serikali. Yeye Wamunyoro wakati alipokuwa ndani ya serikali, ni kwa nini alikuwa hazungumzi maneno yote hayo? Kama kuna vitu ambavyo vinakoseka saizi, kwa sababu saizi yeye hayuko ndani ya serikali, ndio ako na mdomo wa kuzungumza. Lakini pale yeye alikuwa ni deputy president, alikuwa amenyamaza kimya. Sisi hatutaki nyenyenye. Ukileta nyenyenye, fimbo fimbo. Malala na yeye ni mwingine. Malala, fanya heshima. Malala, wewe ulikuwa ni secretary general wa chama cha UDA. Leo umetumuliwa, umekuwa na mdomo wa kutukana watu. Malala, nataka kukwambia tena kwa mara ya pili, Malala, koma kiume na magari huenda ukasukume. Malala, fanya heshima. Wewe ulipokuwa katika serikali au kuongea kitu, saizi unaona watu wanaenda mbele, munataka kuleta siasa ya mgawanyiko. Nataka niwaambie, labda mtazungumza huku kando kando, lakini hamuna nafasi pwani. Pwani sisi tumeshaamua ya kwamba tunaongozwa na Hassan Ali Joho. Yoyote yule ambaye anataka kuja kufanya siasa pwani, ajue lazima apitie kwa mlango wa Hassan Ali Joho. Leo tumekuja hapa kina mama, leo ni siku yenu. Kina mama hai, kina mama hai, kina mama leo nataka mung'are. Kina mama leo nataka mambo ya bam bam. Kina mama leo najua tumekuja kwa mchango wenu, na sisi tumejipanga. Sisi watu wa pwani hatuna mchezo. Unajua Hassan Ali Joho si pia unajua si mtu wa mchezo huyo. Nataka leo kina mama zile pesa mtakazo kuzipata muweze kuzitumia vizuri. Niko na imani pesa ni nyingi, na mkienda nyumbani kina mama mvuoni hii, mjue kina baba nao ni muhimu, muwashughulikie. Asanteni sana.